Karibu sana katika sehemu ya 13 ya simulizi Unaikumbuka Sauti Yangu. Tulipoishia katika sehemu ya 12 ni pale ambapo Rahma alimwambia Miriam baada ya kumaliza kusoma, machozi yakiwa yanamtoka, alimwambia Miriam kwamba twende sasa hivi Kimara nikaone hata kaburi pale pale. Wakaanza safari ya kuelekea Kimara kwa kina Faida, ambako kama nakumbuka vizuri kule ndiko ambako alikuwepo Irifati. Huku Bibi Kifaru naye akapeleka mkono wake kwenye kinywa na kuanza kuinywa ile sumu aliyokuwa amepewa na Hadija ambaye ni mwanae wa kumzaa. Leo hii anamua mama yake huku akiwa ashatambua akili ya mama yake haijatengamaa bado, baada ya kuona kwamba anaweza kuchanganya mambo huyo. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya 13, mtunzi wa simulizi akiwa ni Mogi Shine, na unampata kupitia 0621 302 436. Msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na simulizi hii unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi ili kuendelea kuburudika na simulizi na nyingine nyingi nzuri kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya SMix app huko unapata simulizi kwa haraka zaidi, mpya na nyingi kweli kweli zinapatikana huko. Twende pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya 13 ya simulizi Unaikumbuka Sauti Yangu. Bibi Kifaru alikunywa ile sumu yote aliyokuwa amepewa. Baada ya kunywa, Hadija akadondosha machozi, ila akajikaza na kumwambia mama, lala kwa heri. Bibi akakohoa na kuuliza, unaenda wapi mwanangu? Hadija akamwambia, naenda kumleta Irifati wako. Lala umsubiri hapa, atakupikia. Bibi Faru bwana akakohoa mfululizo na kumwambia Hadija, mwanangu, naona koo kama linawaka moto, naomba uniletee maji ya kunywa tena ya baridi sana. Hadija aligeuka na kujibu chochote, akatoka kwenye kile chumba kisha akakifunga na funguo akaondoka nayo. Mama ni mama siku zote. Basi machozi ya Hadija yaliendelea kumtoka na ndipo mdada wa kazi akauliza, bosi, mbona nalia? Hali ya bibi imekuwa mbaya? Hadija akamwambia, nenda jikoni na usifungue chumba cha bibi. Hadija aliongea na kuondoka kwenda chumbani kwake. Maskini bibi alizidi kukohoa mfululizo huku akiwa anahitaji maji, lakini hakuna anayemsikiliza. Akajaribu kujikongoja warau akatafute maji, lakini ile dawa ikawa imemregeza viungo na hata aliponyanyuka hakuweza kabisa. Bibi kikohozi kisichoisha kikazidi kumwandama. Bibi akadondoka chini akawa kama mtu anatambaa. Bibi akawa anakohoa na kujaribu kuita, Hadija mwanangu, uniletee maji, lakini hamna aliyemsikiliza. Mwili wa Bibi Faru kazidi kutoa jasho na kikohozi kikaandamana na misuli na mishipa ya shingo kusimama. Bibi anazidi kukohoa mno hadi sauti ikaanza kukauka huku akikosa pumzi. Bibi hali yazidi kuwa mbaya, lakini alivyotupa jicho kwenye uvungu akaona kopo la maziwa ya Tanga Fresh. Akakumbuka hayo maziwa aliyachukua kwenye friji na kusema, nitampa Irifati mjukuu wangu maana anapenda maziwa. Basi bibi akayaficha uvunguni. Bibi akatambana, alipoyafikia akanywa kopo zima. Ile sumu taratibu ikaanza kupungua nguvu, lakini bibi kuongea ikawa ni ngumu, hawezi hata kunyanyuka. Sumu baada ya kuchanganyika na maziwa, tumbo likaanza kumsumbua. Maskini bana, msaada na mlango umefungwa. Bibi akawa anajisaidia pale pale chumbani hadi mwili ukaishiwa nguvu na kupoteza fahamu. Hadija naye akachukua simu na kumpigia Fredi akiwa hospitali. Fredi akapokea na kuongea kwa unyonge sana. Halo bosi wangu. Hadija akaongea, yote ni makosa yako, hadi mimi namuua mama yangu sababu wewe ulikosea hukumua yule mtoto. Sauti ya Fredi kasika ikisema, bosi usijali, nikipona tu hapa na kuahidi kwamba nitaua kila aliye karibu na huyo binti. Niamini mimi bosi. Hadija kwa sauti ya juu akasema, utaweza vipi wakati mtoto ndevu mbili ashakutambua? Na huyo ndo tatizo. Kama ameweza kukata sikio atashindwa kukata hiyo shingo yako wewe? Nikutaarifu tu mapema, kama ukikamatwa naomba usinitaje. Kama ni kosa wewe ndio ulifanya siku ya kwanza kumwacha Nusura aondoke na yule mtoto. Fred naye hakuwa mzembe, naye akajibu, kama ni kosa wewe ndio mwenye makosa. Kwa nini ulishindwa kumua mtoto wa mzee Hussein ndevu mbili? Na ana uchungu na kifo cha mama yake. Kama ni kufa tutakufa wote. Fredi aliongea na kukata simu. Lakini Hadija alivyosikia jina la Hussein ndevu mbili, mkono wake ukaanza kutetemeka, hata nguvu ya kushikilia simu ikamwisha. Mkono ukazidi kutetemeka kwa nguvu, na Hadija alishapewa vidonge na dokta na ameambiwa kwamba akiona mkono unaanza kutetemeka meza vidonge. Ila kwa ushauri inabidi uwe na mtu wa karibu ambaye atatoboa siri ya ugonjwa wako, maana ikijulikana kama unaua ugonjwa hata kwenye kampuni watu wataacha kuwekeza. Hivyo fanye iwe siri Na kama ulivyosema unasubiri mwanao Twaribu akabidhiwe urithi. Hadija akakumbuka maneno ya dokta, lakini alivyojaribu kuinuka akachukua vidonge akashangaa kwamba mwili umekufa ganzi. Yaani kama hana mguu. Akajaribu mguu, ni mzito kweli kweli. Akaanza kuuburuza na kwa bahati nzuri akafikia zile dawa, akatoa vidonge viwili akameza. Baada ya muda hali ikawa nzuri. Hadija akameza funda la mate na kujitazama kwenye kioo akasema, hiki nini kinaenda kunitokea? Mbona ugonjwa sikuwa nao na imekuwaje? Au sababu nafanya kazi sana? Hadija kupata jibu akatizama saa yake kwenye simu akagundua ni dakika 45 zilishapita. Akasema mama tayari alishafariki. Akainuka akachungulie. Hadija akawa anatembea kama hajitambui. Ndugu msikilizaji, ni ngumu sana kwenda kumchungulia mama yako kama amekufa, ili hali wewe ndio umempa sumu. Ila Hadija ana moyo wa ajabu kweli kweli. Akasogea hadi mlangoni akaita, "Mama, mama." Pakawa pako kimya. Lakini akiwa anaita nyuma yake Harufani alisharejea anamtizama, ila Hadija hajamuona mume wake. Basi Hadija akafungua mlango kidogo akakutana na harufu chafu mno, maana bibi wa watu haja zote amefanya pale pale, hana nguvu hata ya kuita wala kutembea, hivyo chumba kikawa kina harufu nzito kweli kweli. Hadija na unafiki wake pasina kujua akaanza kupiga ukunga na kusema, mama yangu jamani amefariki mama, kwa nini nafariki? Ule ukunga Harifani akausikia na akawa imara pale. Alivyotizama akaona mama amelala akiwa katapakaza chumba, yaani ukiwa na roho nyepesi ukimtazama huwezi kumsogelea. Hadija naye kwa kujifanyisha alipiga ukunga akajilegeza kama mtu aliyepoteza fahamu, akadondoka na kuwa kimya huku akijisemea kwenye nafsi yake, mama nisamehe, ni mimi mwanao nimekuua, ila tukikutana kwenye maisha mengine nitakuwa mwema tu, ila kwa sasa utanisamehe tu kabisa mama yangu. Ni maneno aliyojisemea Hadija akiwa amejifanya amezimia. Arfani ikabidi amchukue mkewe ampeleke sehemu salama apate upepo, kisha walinzi na wafanyakazi wakamchukua bibi ili akapatiwe huduma, lakini Hadija anajua kwamba mama yake tayari alishafariki. Wakiwa wamemnyanyua mlinzi akasema, jamani, bado ana hema huyu, bado yuko hai, hebu tumwite dokta wa nyumbani hapa amcheki. Wakajaribu kumtafuta dokta hawakumpata, maana Hadija alimwambia aondoke na asiwepo eneo la nyumbani. Arfani baada ya kumpeleka mke wake chumbani akatoka nje akakuta walinzi wamembeba Bibi Faru wanamuingiza kwenye gari. Arfani akauliza, mnampeleka wapi wakati tayari ashafariki huyo? Mlinzi akasema, mkuu, bado na hema huyo. Arfani kusikia vile akawasha gari na safari kuelekea hospitali ikaanza. Hadija kwa anavyojua huenda mume wake atampeleka mama yake akafanyiwe vipimo kwenye hospitali yake, basi alimpigia dokta hospitali ya Arfani na kumwambia, dokta, mume wangu analeta maiti hapo kufanyia vipimo, na akimleta pima, ila majibu mwambie kwamba amepata mshtuko tu na kufariki. Usiseme kitu kingine, maana huyo ni mama yangu na nimemua kwa sumu. Dokta akashtuka, maana anamjua vizuri Hadija, akikwepesha maneno basi hata maisha yake yatakuwa ni mtihani. Basi akajibu, bosi usijali, nitafanya vile. Dokta akakaa akisubiri hiyo maiti. Alikaa akasubiri ipelekwe, lakini Harufani akiwa kwenye gari akaanza kukumbuka. Alimwona mke wake akiwa na mashaka akielekea chumba cha bibi na alifungua akiwa na wasiwasi, hali ya kuwa anajua kinachoendelea. Na kwa nini alifunga chumba na ufunguo akawa nao yeye? Harufani akatafakari, hakupata jibu. Moja kwa moja akampeleka hospitali ya Palestina. Mwili wa bibi ukachukuliwa na kupelekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Harufani akaenda kwa dokta mkuu akasema, ugonjwa utakaokuta uliompelekea bibi kuwa kwenye hali kama hiyo, hebu niambie mimi tu na usimwambie mtu mwingine yote yule. Dokta akajibu sawa, kisha akaenda kufanya matibabu. Twaribu naye anarejea nyumbani akakuta chumba cha bibi kinasafishwa huku akipiga makelele na kusema mama yake amefariki. Watu wakaanza kujaa wakijua kwamba ni msiba. Twaribu akauliza, mama unalia nini? Mbona sikuelewi? Bibi amefariki vipi wakati nilimwacha akiwa mzima? Hadija akili akasema amepata mshtuko wa ghafla na amefariki, na hivi amepelekwa hospitali kuchekiwa. Lakini mlinzi akamfuata Hadija na kumwambia bibi alikuwa bado mzima na bosi amempeleka hospitalini. Hadija kusikia vile akashtuka na kusema, hapana, hawezi kuwa hai mama yangu, ile su. Hakumalizia akaanza kujiliza. Twaribu akamchukua mama yake akamwingiza kwenye gari, safari ya kuelekea hospitali ya Rufani ikaanza. Mama akajisemea kwenye nafsi yake, hapana, mama kufa tu, kama utakuwa hai mimi nitaenda wapi sasa? Na itakuwaje kama mama atakumbuka kila kitu? Hadija akazidi kuhaa. Wanafika hospitali ya Rufani wanamkuta dokta. Swali la kwanza Hadija akauliza, maiti mama yangu umehifadhi wapi?
Siku zote njia ya kishetani huwa ni fupi mno. Basi dokta akainuka na kusema, sijaona mwili wa marehemu wala mume wako hajaja hapa. Hadija kusikia vile, pale pale mkono ukaanza kutetemeka. Hali ikazidi kuwa mbaya. Hadija mbele ya mtoto wake akadondoka kama mtu mwenye kifafa akiwa na hali mbaya. Kumbukumbu za zamani zikaanza kumwandama. Yupo ametapakaa damu mwanamke mwenzake ambaye tayari ashamchoma kisu tumboni na yule mama akawa ameziba ile sehemu ili hewa isipite. Hadija kwa ujasiri akamwambia, Mama Derrick, hustahili kuishi kwa sababu mtoto wako ana nyota nzuri ya utajiri na kama alivyo baba yake pia. Maskini Mama Derrick hali ikawa mbaya, akamwambia Hadija, niue mimi, mwache mwanangu aishi. Hadija alicheka na kusema, nimwache? Sitamwacha. Hapo hapo Hadija akamkita Mama Derrick kisu cha kwenye koromeo. Mama Derrick akiwa ana hali mbaya akamwambia Derrick, mwanangu kimbia, toka nje, majirani watakusaidia. Hadija akataka kuchomoa kisu akamue Derrick, lakini Mama Derrick akaachia ule mkono aliokuwa ameshikilia na kumwambia, huwezi ukimbia hadi nikate roho, na huu mkono Mungu ataupa adhabu, utakufa ukiwa hai na utakuwa mfu uliye hai mwenye kutaka kuendelea kuishi kwa dhuluma. Mama Derrick akiwa anaongea ndipo mzee Robert alionyesha ishara kwa Fred na kumwambia malize. Fred alinyua nondo akampiga Mama Derrick kisogoni, mama akadondoka kama gunia, lakini Robert akasema uwe na mtoto. Wakati wa Derrick anakimbia kuokoa maisha yake, Fred alinyanyua nondo ampasue mtoto wa miaka 3, na ndipo mtoto wa Hadija ambaye ni Twaribu alimkinga Derrick na kusema acha. Fredi aliacha na ndipo Twaribu akamsukuma Derrick nje ya mlango, akafunga mlango na kuzuia Fredi asimfuate Derrick akamuue. Ndipo Robert akamshika na kumtoa Twaribu mlangoni, ndipo Fredi alipotoka nje ili akamuue Derrick. Tayari wakawa wamechelewa, majirani wakawa wamefika. Robert akamwambia Fredi na Hadija, kimbieni, tokeni mlango wa nyuma. Hapo ndipo ikawa pona pona yao. Leo hili tukio Hadija akiwa na hali mbaya analikumbuka. Si Hadija tu, upande wa pili Derrick alikuwa amelala, alikuwa anaota tukio hilo hilo lililokuwa limepelekea mama yake kupoteza maisha. Derrick akaamka kwenye ile njozi akaita mama, lakini hakuwepo, na hasira zikamjaa. Derrick akakunja ngumi na kusema, Hadija, sitokuacha salama. Basi dokta akamfanyia vipimo Hadija na kumwambia Twaribu majibu ya ugonjwa wa Hadija yatatoka baada ya masaa 24. Twaribu akajibu sawa na kumwangalia mama yake ambaye alikuwa amelala, akajisemea, huu ugonjwa gani huu hadi mama anakuwa kwenye hali kama hii? Kwa kweli hakupata jibu, ila Hadija anajua alilaaniwa na mamake na Derrick baada ya kumua. Alisema maneno ya kuulaani ule mkono na ndio maana ukawa kwenye hali ile. Hatujui dokta atatoa majibu gani. Ndani ya hospitali ya Palestina, bibi alikohoa tena baada ya kupewa dawa za kutoa sumu. Akafungua macho na sauti yake ikawa imekauka, akaita, Irifati mjukuu wangu, uko wapi? Dokta kusikia vile akamwita Harufani na kumwambia, mgonjwa wako amezinduka. Alikuwa amepewa sumu na tunamshukuru Mungu alikunywa maziwa mengi, kwa hiyo hiyo sumu haikufanya kazi, ilimlegeza tu. Harufani akawaza, hakupata jibu, akamuuliza, mama mkwe, unanifahamu? Bibi Faru akili zake kama haziko sawa kwa sasa, akamtizama sana Harifani akamwambia, sikufahamu, lakini pua na huo mdomo unafanana na Irifati. Kwani wewe ni babake Irifati? Irifati aliniambia kwamba natamani siku moja kukutana na baba yake, amkumbatie tu na atamsamehe tu kama nilimtelekeza. Tulivyokuwa tunaenda bwawani, alitamani siku moja ampikie baba yake samaki kama alivyokuwa akinipikia mimi. Na aliniambia kwamba ananionea hivi kwa sababu alikuwa ananifulia nguo zangu, alitamani siku moja afue nguo za baba yake. Bibi akaongea hadi machozi yanamtoka akasema, Irifati nilienda naye kwenye gurio, alinunua nguo za kiume. Nilivyomuuliza hizo nguo nanunulia nani, aliniambia kwamba siku nikikutana babangu nitampa hizi nguo, japo simjui na sijawahi kumuona, basi mie kama mwanae namnunulia zawadi. Siku hiyo Irifati aliongea huku machozi yanamtoka. Bibi akamtizama Harifani akamuuliza, tena wewe ni nani? Mbona sura ngeni kwangu? Hebu niambie kama ni babake Irifati niambie. Mzee Harifani uvumilivu ulimshinda, hakujibu chochote. Alitoka kwenye kile chumba machozi yanamtoka. Licha ya kuwa tajiri ana kila kitu, lakini kuna vitu vilikuwa vinamtesa. Akakumbuka bibi alimwambia Irifati anatamani ampikie baba yake samaki vile vile. Akakumbuka miaka ya zamani kipindi mke wake Zulfa yupo hai, alikuwa anapenda kumpikia samaki. Leo hii anaambiwa kwamba Irifati naye anatamani kumpikia samaki. Arfani akavua tai na kuondoka, lakini dokta alimuita na kumwambia, bosi, huyu mgonjwa wako inaonyesha kwamba amepoteza kumbukumbu. Arfani akasema, mwache hivyo hivyo, kuna kitu nataka kujua.
Lakini Harufani akiwa amesimama na dokta, simu ikaita. Akatoa mfukoni, alivyotazama jina la msaidizi wake basi akapokea. Sauti ilisikia ikisema, bosi, Nusura hatimaye amefumbua macho na ila bado hawezi kuongea. Harufani akatoka na kimbia hadi watu hospitalini wakashangaa na kusema, jamani, huyu si ni tajiri mkubwa, mbona kama kuna vitu vinamchanganya anakimbia kimbia tu ovyo ovyo huyu. Akakimbia kwenye gari akawa anasema, Nusura tafadhali naomba upone uniambie walau nimuone binti yangu. Arfani akiwa kwenye gari anaelekea kumwona Nusura, maana alikuwa ameambiwa kwamba amezinduka. Ana imani kwamba Nusura akizinduka atamueleza kila kitu na huenda atampata mwanae. Huku Twaribu naye alirudi nyumbani na kukuta watu nyumbani wamejirundika baada ya kuambiwa kwamba bibi amefariki. Twaribu aliwaambia, jamani, bibi hajafariki na yupo hospitali, hizo taarifa hazikuwa sawa, mnaweza kwenda majumbani. Watu waliondoka, japo wengi walisema mnakaa na msiba. Basi bwana, ni maneno ya wanadamu hayo. Derek naye njaa ikaanza kumuuma, akatazama gesi akajaribu kuwasha jiko, jiko likawa haliwaki, ina maana gesi imeisha. Akakumbuka Mariam aliondoka kwa hasira. Derek akajikuta anatoka kwenda kumtafuta Mariam amombe msamaha. Tukirudi maeneo ya Kimara, nje ya nyumba Mama Faidha ambaye amefiwa na mwanae Faidha. Nje ya hiyo nyumba Irifati alikoka moto na kutoa shati, suruali na viatu vyote vya kiume. Irifati machozi yakiwa yanamdondoka akasema, baba, nimeambiwa kwamba upo hai na unaishi Tanga. Ndoto za kuonana na wewe zimefutika. Nilijipa matumaini huenda nitaonana na wewe baba yangu, japo tu sijui ni kwa nini ulinitelekeza, ila nilitamani nione tu sura yako. Irifati akafuta machozi na kuendelea kusoma. Nilikununulia zawadi nikiamini kwamba utazipenda baba yangu, japo sijui baba yangu na maisha magumu kama mimi na mama yangu aliyenilea, au maisha yako ni mazuri. Vyovyote vile baba yangu mimi sijui. Baba, kama unafurahi kutonana na mimi basi ubaki tu na furaha, na mimi sitakutafuta tena. Rifati akazishika zile nguo ili azichome moto, lakini mama Faidha akawa ameziona akamwambia, we mtoto, huna akili, unachoma zawadi za babako? Ipo siku utaona. Mbona mimi nilipotezanaga na kaka yangu hadi leo hii sijawahi kumuona na sijakata tamaa namtafuta? Sababu mimi ndo chanzo changu kupotea. Rifati akamuuliza mama Faidha, ilikuwaje sasa ukawa chanzo hadi kaka yako kapotea? Mama Faidha akamwambia Rifati, zima huo moto ni kutume Ubungo ukaniletee deri mpya. Kesho nianze kazi yangu ya kuuza ice cream na maji stendi. Hiyo ndo kazi yangu na naipenda sana. Rifati akauliza tena, niambie hata kidogo, ilikuwaje ukampoteza kaka yako? Mama Faidha akasema, ni story ndefu ila nakumbuka jina lake, anaitwa Ismaili Ramadhani Harufani. Nenda kwanza kalete deri, nitakusimulia kila kitu nilivyokuwa naishi na kaka yangu na tulivyokuwa yatima. Ila kaka alipotea, sikumuona tena na sijui kama yupo hai au ameshafariki. Ila tuliwekeana ahadi, mimi nina kipisi cha picha utotoni na yeye ana kipisi kingine cha picha udogoni. Haya, shika hapa pesa, nenda kanilete deri. Rifati akapokea ile pesa, akuzichoma zile nguo, akaanza safari kwenda kununua deri. Alivyotoka nyumbani tu, Rahima na Miriamu wakaingia kwa Mama Faidha, wakabisha hodi na kukaribishwa. Mama Faidha alipomwona Miriam na Rahima machozi akamdondoka, maana walikuwa marafiki na binti yake ambaye kwa sasa ni marehemu. Mama Faidha alikuwa ameshikilia kipisi cha picha akiwa mtoto, na hiyo picha iko nusu imechanwa katikati. Lakini upande wa pili Harufani alikuwa anashuka kwenye gari. Alitazama picha ambayo ni kipisi na ipo mbele ya gari. Alitazama kwa muda kisha akashuka na hiyo picha ambayo ipo nusu inafanana na picha ambayo alikuwa nayo Mama Faidha. Huku Mama Faidha akiwa analia amemkumbuka binti yake, na ndipo Miriam akainuka na kumkumbatia, naye machozi akamdondoka, akamwambia pole mama. Lakini Rahima alivyotazama pembeni kulikuwa na kanga nyeupe yenye madoadoa meusi, ipo kipande kimoja na raba nyeupe. Rahima alitazama ile kanga kipande kimoja akasema kwenye nafsi yake, mbona hii kanga inafanana na hii hapa niliyojifunga mimi? Na hizi raba zinafanana kabisa na hizi hapa. Au ni za Rifati? Maana tulinunua sare na kipande kimoja cha kanga nilibaki nacho mimi na kingine alikuwa nacho yeye. Rahima akajisemea, ngoja niangalie hapa kanga, nikikuta kwamba imechanika katikati nitajua kwamba ni yenyewe. Basi Rahima akapeleka mkono. Kabla hajafikia ile kanga, Mama Faidha akanyosha mkono na kuichukua ile kanga pamoja na viatu huku analia. Hapo ikawa ni ngumu Rahma kuuliza hiyo kanga ni ya nani. Mama Faidha baada ya muda alivyonyamaza na kuipeleka ile kanga chumbani tena akaitupa kitandani na zile raba akaziweka nyuma ya mlango. Rahma akajisemea, hapana, Irifati hawezi kuja huku, labda tu ndio nimezifananisha. Basi Mama Faidha akamwambia, mlikuwa wapi siku zote jamani? Mariam akajibu, mama tusamehe, hatukusikia leo ndo tumepata taarifa na hata hatujaingia ndani, tukaamua tuje huku walau tu kupata kukupa pole. Basi Rahima alifungua mkoba wake na akatoa zawadi, lakini kuna kibanio cha nywele kikadondoka wala hakukiona. Akamaliza akafunga mkoba na kumpatia Mama Faidha zawadi za pole na msiba. Mama Faidha akazipokea na kuwashukuru, na baada ya muda aliwapeleka sehemu aliyohifadhiwa Faidha kwenye nyumba yake ya milele. Mariam na Rahima walilia sana, maana alikuwa ni rafiki yao wakiwa wako shuleni. Baada ya kuridhika waliondoka na kumwaga Mama Faidha, kisha wakaanza safari kurudi nyumbani. Upande wa pili, Harufani anaingia kwenye hospitali kwenda kumwangalia mama aliyemlea Irifati ambaye anaitwa Nusura. Harufani anashangaa kuona Nusura amekodoa macho japo haongei. Anamshika mkono akaanza kuongea. Shemeji yangu Nusura, ni mimi Harufani, unanikumbuka? Nusura hakujibu chochote, alibaki amemkodolea tu macho. Dokta akasema, mkuu, huyu mgonjwa inaonyesha kwamba kumbukumbu zake zimefutika. Hivyo akipona huenda atakumbuka kila kitu, ila kwa sasa wacha tu tumtibie afya yake itengamae kwanza. Harufani hakubisha, akamwambia dokta, sawa, fanya uwezavyo huyu mwanamke apone na kuna kitu cha muhimu sana nataka kujua. Harufani aliaga na kuondoka huku akionekana mwenye uchovu kweli kweli. Dereva, embu endesha gari hadi nyumbani nikapumzike, Harufani alisema huku akiwa anajifuta uso kwa kitambaa. Mzee katili ambaye ni Robert alikuwa amekaa kwenye jumba lake pamoja na vijana wake. Aliwageukia na kuwatizama vijana watatu anaofanya nao kazi. Akawauliza, ina maana Harufani amempata shemeji yake mama wawili? Kijana mmoja akajibu, ndio amempata. Na nasikia kwamba amenunua nyumba. Ndio amempata na nasikia amenunulia nyumba kwa sababu huyo mwanamke anaishi maisha mazuri sana. Robert akagonga tiles kwa fimbo yake na akauliza tena, ulisema kwamba ulifuatilia yule Mairifati alipigwa na Fredi na huenda amefariki. Je, kama amefariki huyo Nusura kaburi lake umeliona? Kijana akatikisa kichwa kusema hata sijui alipelekwa wapi. Roberto akapaza sauti, mfuatilieni Harufani ili mjue kwamba Nusura yuko wapi na yule binti yake Rifati. Nataka mnikamatie nimfungie ndani, najua kwamba akiwa mikononi mwangu na uwezo wa kumfilisi Harufani. Ili ampate binti yake ni lazima anipe milioni ya pesa au anipe uongozi kwenye kampuni yake. Fanyeni hivyo. Fuatilieni Harufani kila kitu anachokifanya. Pia Irifati nileteni hapa haraka sana. Vijana wakaondoka na kufanya kile walichoagizwa na bosi wao. Robert akavuta drawer ya meza yake na akatoa bastora na kuanza kuifutafuta kwa akisema, Hadija, naona unanichezea akili wewe. Kwa sasa natumia nguvu, lazima kila ulicho nacho nikichukue. Mzee Robert akiwa anafutafuta vumbi bastola yake, kijana wake ambaye ni askari Afande Joe akaingia na kuona baba yake anafuta bastora, akajua hapa kuna kitu kinaendelea. Robert hata hana shaka akamtizama kijana wake na kumuuliza, vipi, unaogopa? Afande Joe akamtizama baba yake kisha akakaa kwenye kiti na kumwambia, baba, mali ulizopata hazitoshi. Unataka mimi mwanao niishi maisha gani? Robert akacheka na kusema, una kichaa wewe. Nisingelikuwa kama nilivyo sasa, ungelikuwa ulishakufa muda mrefu wewe. Tambua maisha yako unayoishi wewe na Twaribu ndo maisha aliyotakiwa ishi Derek. Nilipomuoa mama yake na kuchukua mali za Hussein ndevu mbili, nikaweza kukusomesha wewe hadi leo hii unatembea kifua mbele. Ila najuta kwa nini sikumua Derek. Kwa nini sikumua Derek mapema? Juzi nasikia amemkata sikio Freddy ambaye alihusika kumua mama yake. Najua kwamba sasa hivi atanitafuta na mimi na kuahidi nikimwona tunamtwanga risasi. Robert aliongea na kupuliza bastola lake kisha akairudisha kwenye drawer. Afande Joe hakuongea chochote, alitoka kwa hasira. Alijisemea, lazima nifanye jambo. Lazima nimzuie baba, inatosha sasa. Inatosha kufanya mauaji. Tukirudi upande wa pili, Harufani anarudi nyumbani, anamkuta Twaribu amekaa sebuleni na Amina, kwa maana kwa sasa ni wapenzi. Amina akatizama jumba la Harufani na akasema, nikiolewa na Twaribu sitakuwa masikini hadi naingia kaburini. Kisha akamkumbatia Twaribu akamuuliza, hani, unanioa lini? Kabla ile swali halijajibiwa, Harufani akaingia ndani akamtizama Twaribu, akumuuliza chochote, akaondoka na kuingia chumbani. Twaribu akainuka na kuita, baba, bibi anaendeleaje? Harufani hakujibu chochote, akaingia chumbani akajifungia. Alipanda kitandani akarara akajifunika. Majira jioni Hadija akawa amerejea nyumbani akiwa amechoka, ajui atajibu nini kwa mumewe, na anawaza kama mama yake atasema yeye ndo amempa sumu, Harufani atamfikiria vipi? Ni swali aliwaza pasina kupata jibu. Na ndipo Amina kimbelembele akainuka na kuita, mama, unaendeleaje?
Nakuwa na hofu sana na wewe. Hadija akakaa kwenye sofa akauliza, Twaribu, babako amerudi? Twaribu akajibu, ndio, amerudi ila hajaniongelesha. Hadija akiwa amepumzika, Rufani akatoka akiwa anavalia koti lake la suti. Hadija akainuka akiwa na sura iliyojaa huruma na uoga. Akauliza, mume wangu, mama anaendeleaje? Bado mzima? Rufani akamtizama kwa muda, akataka kuzungumza jambo, alisita kwa muda na kumwambia anaendelea vizuri. Hadija akauliza tena, yupo hospitali gani nikamwone mama yangu? Sijui hata ni kitu gani kilichompata yani. Hadija aliongea na kuanza kutoa machozi kwa akionyesha mwenye kuogopa kweli kweli. Arfani hakumjibu chochote akaondoka. Lakini alivyotoka getini, vijana wa Robert wakaanza kumfuatilia kwa nyuma. Dereva aliona ile hali akasema, bosi, naona kuna gari linatufuatilia kwa nyuma. Dereva akamwambia Rufani. Basi Arfani aligeuka na kuona kweli wanafuatiliwa, naye akasema, kwa sasa nahisi kwamba kuna mtu yupo nyuma kwenye hili jambo, cha msingi wetu tu kwenye kampuni, tusiende kutembelea mtu yoyote yule kwa sasa. Inaonyesha kwamba kati ya Nusura au mama mkwe, inaonekana kati ya Nusura na mama wangu wakawapo katika hatari. Maeneo ya ufukweni, Derek akiwa ndani ya maji amekaa tu haogelei, alianza kuzungumza. Maisha yangu kila itwapo leo yanazidi kuingia kwenye matatizo. Naomba nisahau kila kitu nianze upya. Rifati, sitakutafuta tena na sitaweza kuwa na wewe, na nimeamini kwamba binadamu hubadilika. Niliamini kabisa kwamba ukiniona utafurahi, lakini imekuwa tofauti. Toka umeniona hukuwahi kupata furaha. Naomba ubaki na maisha yako kwa sasa. Naanza kukusahau. Derek akainuka kwenye maji na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Haikuchukua masaa mengi, alifika nyumbani. Aliingia ndani, anakuta chumba kipo hovyo kweli kweli. Akajikuta anamkumbuka Mariam. Basi Derek akafunga mlango na kuanza kumtafuta Miriam. Kwa bahati mbaya siku hiyo wingu kubwa likatanda na mvua ikaanza kunyesha. Basi Derek hakujali, alizidi kukatiza barabara akiita Miriam, Miriam. Akiwa anakatiza kituo cha daladala, yeye hakujali, alizidi kuita Miriam, na kwa bahati nzuri Miriam naye akawa anashuka na Rahma. Miriam kusikia jina lake aligeuka na kumwona Derek akinyeshewa na mvua akiita Miriam, Miriam. Mariam akasema, Derek, niko hapa. Derek kusikia vile aligeuka na kuweza kumwona Mariam. Hakujali wingi wa watu ama ameloana nguo chapa chapa, alimwendea mtoto wa kike akamshika mkono akamvutia kifuani akamkumbatia. Mariam kwa mara ya kwanza, na hicho kitu Mariam alikuwa kikitamani siku moja ije kuwa hivyo. Miriam alivyokumbatiwa hisia zake zikaenda mbali, akajisemea kwenye nafsi yake, Derek, kwa nini siku zote hukuwahi kunifanyia hivi? Nasikia raha na hata usiniachie. Wakati Mariam anawaza vile, sauti ya Derek mbele ya abiria wakiwa wanasubiri daladala ikaunguruma na kumtamkia maneno matamu kweli kweli. Mariam, usiondoke tena, usiniache tena, nimekumisi sana. Abiria wengi walifurahi kile kitendo. Wapo waliosema ikitokea na mimi mwanaume akanikumbatia mbele za watu na kuniambia vile, sitamwacha. Na wapo waliomsifia Derek kwamba ana upendo. Basi Rahma alichoka na kumvuta Derek pua na kumtania, ina maana mie hujanimiss? Derek akatabasamu na kutania na yeye, eti hata sijakuwaza, mie na miss Miriam tu. Basi wakaachiana. Derek akauliza, unakaa wapi? Twende ukachukue begi lako urudi nyumbani. Miriam akiwa haamini akajikuta hisia zake zinaenda mbali sana. Akamwambia, twende nikalichukue. Basi wakaongozana kuelekea kwenye nyumba anakoishi mama wawili. Tukirudi upande wa bibi Rifati, aliweza kurudi maeneo ya Kimara na kuishi na mama Faidha. Alifika na kumkuta mama Faidha akiwa anafua nguo. Rifati alishusha deri na kuita, mama, nimerudi. Mama Faidha aligeuka na kumwangalia Rifati akamwambia, usiniite tena mama, najisikia vibaya. Rifati akauliza, kwa nini nisikuite mama? We kwangu ni kama mama yangu tu. Mama Faidha akamwambia, nimesema usiniite hivyo, najisikia vibaya. Unanikumbusha mwanangu aliyeenda mbele za haki. Basi Rifati akamsogelea Mama Faidha na kumkumbatia na kumwambia, haya, sikuiti tena. Kwa sasa nitakuita shangazi. Shangazi yangu mzuri, sawa eh? Rifati akamwambia Mama Faidha ambaye kwa sasa anamuita shangazi pasina kujua huenda ni shangazi wa kweli na si shangazi jina tu. Akamwambia, shangazi, naomba unisaidie kufua. Basi wakaanza kufua wote hadi wakamaliza. Rifati ile anaingia ndani akaangaza macho sebleni, akaona kibanio cha nywele akakiokota na kukitizama. Lakini upande wa pili Rahma naye baada ya kuingia chumbani anafungua mkoba wake ili atoe kibanio cha nywele, abane nywele zake, anashangaa kione. Ah, mbona nilikiweka kabisa kwenye mkoba wangu, kitakuwa wapi hiki? Akaanza kutafuta kwa akisema, hii ni zawadi ya pekee kabisa niliyopewa na rafiki yangu Rifati.
Lakini akakumbuka alipotoa zawadi kumpa mama yake na Faidha kuna kitu kilidondoka, lakini hakukifuatilia. Rahma akajikuta akilala kitandani na kusema, ngoja nimpigie Mama Faidha nimuulize kama kibanio changu amekiona. Lakini Rifati akasema, mbona hichi kibanio kama cha Rahma hiki? Akiwa amekishikilia simu ya shangazi yake ikaita, akaenda kuichukua na kumpelekea shangazi yake, akapokea na kusema, halo mwanangu, umefika salama? Upande wa pili Rahma akajibu, nimefika salama, ila naulizia kibanio changu cha nywele sikioni au nimedondosha kweli? Shangazi akamtizama Rifati mkononi akakiona, akamwambia, ndio hichi hapa umedondosha huko. Basi nitunzie, nitakuja kuchukua siku nyingine. Sawa mwanangu, ubaki salama. Lakini Rahima akaita, Mama Faidha, nikuulize swali jingine. Mama Faidha akasema, uliza tu mwanangu, vipi kuna shida kwani? Rahima akajibu, hapana, ila nilikuwa nauliza, nilipokuja kwako niliona kanga, raba, hivyo vitu. Kabla hajamalizia kuuliza salio likaisha na Rahima akaishia kujigaragaza kitandani pasina kufanikiwa kujibiwa swali lake. Huku shangazi akampa Irifati simu na kumwambia, peleka ndani, naona salio lake litakuwa limeisha. Pia na wewe ukalale na hiyo mimba yako ikuwe vizuri. Irifati akitajiwa mimba huwa anakuwa mnyonge kwa sababu anatambua mimba ni ya Twaribu na ndo mtu ambaye anamchukia kwenye maisha yake. Basi akaondoka na kuingia ndani akiwa ni mnyonge kweli kweli. Haikuchukua muda baada ya Rifati kulala alipitiwa na usingizi kutokana na uchovu wa kukaa kwenye daladala muda mrefu, basi akalala fofofo. Akiwa usingizini Rifati kuna njozi ikamjia. Anamuona mama yake aliyemlea akiwa yupo kitandani, anaita Rifati, Rifati, nimeamka mwanangu. Njoo nikwambie mama yako ni nani. Wewe si unataka kumjua mama yako? Ni nani? Na baba yako ni nani? Njoo mwanangu nikwambie. Njoo Rifati, mbona uko mbali? Unaogopa kujua ukweli kwa kuhofia kwamba utaumia zaidi? Baba yako hakuwa mbaya wala mama yako, mie ndo mbaya. Sikutaka uonane na baba yako. Baba yako nita... Kabla ile njozi haijamalizika, Rifati akaamka, mapigo ya moyo yanamwenda kasi kweli kweli. Akasema haiwezekani, ina maana mama yangu amepona eh? Rifati hakusubiri, anampenda sana mama yake aliyemlea na anaamini kwamba huyo ni mama yake. Alishuka kitandani akavaa viatu akachukua shilingi 1000 mezani akatoka akiwa na haraka kweli kweli. Shangazi akauliza, unaenda wapi? Rifati hakujali kama ana ujauzito, akamwambia, shangazi, naenda kumwona mama hospitali. Mama yangu nimemuota ananiita mama. Ameamka. Rifati alizidi kukimbia akielekea kituo cha daladala, akapanda daladala safari kuelekea kwa mama yake alipokuwa anatibiwa. Shangazi hakuweza kumzuia, alimwacha aende na kuamini kwamba atarudi tu. Rifati akiwa daladala ana hofu na mama yake, lakini hospitalini nusura amefumbua macho na mdomo kwa sasa unaweza kuzungumza japo kwa tabu kweli kweli. Nusura akiwa hospitali anaita, Rifati mwanangu, usije kunitembelea tena, usije. Dokta wakashindwa kuelewa, akajua huenda kumbukumbu zimeanza kurudi, basi wakamwacha. Rifati baada ya lisali 1.5 kupita akaweza kufika hospitali. Aliingia lakini akiwa amevalia gauni sio refu sana na si fupi sana. Ile anaruhusiwa kwenda kumwona mama yake aliyemlea. Kila akipita hatua matone ya damu yanamdondoka chini. Nesi wa hiyo hospitali akaita, dada, uko salama? Rifati akiwa anasikia maumivu makali kwenye tumbo, ila akajikaza tu na yale maumivu yakapelekea damu kumtoka kwenye sehemu za siri. Rifati akiwa ana haraka hakutaka kujali, lakini kila akijitahidi kutembea ndipo maumivu makali yanazidi kumwandama. Aliweza kufika kwenye wodi aliyokuwa mama yake, akafungua mlango ili anataka kuingia, akahisi maumivu makali chini ya kitovu, akainama na kupiga magoti huku akiita mama. Nesi akasema, jamani, huyu binti inaonyesha kwamba mfuko wa uzazi una matatizo na ndio maana damu zinamtoka, na akifanya mzaha basi anaweza kupoteza maisha. Rifati alijaribu kuinuka warau akamwone mama yake, lakini akawa amechukuliwa kupelekwa wodi nyingine ili akapatiwe matibabu. Lakini kwenye hospitali kuna mzee amevalia mavazi ya kidaktari pamoja na miwani. Alisimama na kujiangalia kwenye kioo na kuuliza vijana wawili ambao wao walikuwa wamevalia kama wauguzi. Mzee yule akasema, huyu Arfani alifikiri kwamba sitampata nusura, kumbe amemficha kwenye hospitali kidogo namna hii, sasa anaenda kupoteza kila kitu. Ni maneno aliongea Robert akiwa amevalia kama dokta, na mpango wake ilikuwa ni kumtafuta nusura amuue na pia amteke Rifati ili aweze kumfilisi Harufani. Kijana mmoja akampa Robert vichupa viwili vya sumu na kumwambia, ukimdunga hiyo sumu atakufa. Lakini kabla hajajibu kuna nesi wa kike akaingia ambaye naye anafanya kazi na Robert akasema, bosi, yule binti ambaye ulisema akija tumkamate ama tumzimishe ashafika.
Robert akacheka na kusema, kwa sasa Khadija umeisha. Nitakutishia wewe binti, utanipa pesa zako zote. Tukirudi upande wa pili, Harfani akiwa amekaa sebleni pamoja na Twaribu pia na Khadija, basi mlango wa sebleni ukafunguliwa taratibu. Khadija alipotupa jicho alimwona mama yake akiingia akiwa mzima kabisa. Twaribu akaita, bibi, upo salama? Lakini bibi aliwatizama hakujibu, akaenda moja kwa moja chumbani. Harfani akamuuliza dereva aliyemleta Bibi Faru, dokta amesemaje? Dereva akasema, dokta amesema hali yake itakuwa sawa tu, ila hana shida yote, yuko sawa. Hadija alikuwa wa kwanza kumfuata mama yake chumbani japo anaogopa vile vile. Twaribu naye alifuata pamoja na Harfan. Walimtizama bibi, alifika kainama na kuchungulia uvunguni, aliingiza mkono na kutoa kile kichupa cha sumu akakitizama. Hadija alipoona vile akasema, leo nimekwisha. Mama yake anakumbuka kila kitu. Hadija akaanza kurudi nyuma, lakini Bibi Faru alimtizama Hadija kwa jicho kali kweli kweli. Twaribu akauliza, bibi, hicho kichupa kina nini? Mbona umekishikilia? Bibi akatabasamu na kusema, hichi kichupa. Lakini upande wa pili Robert mtu mbaya akaingia kwenye chumba cha Nusra akiwa amevalia mavazi ya kidaktari. Akamtizama Nusra akasema, ulikosea, ungesema mapema kwamba huyu binti ni wa Rufani, ila kwa sasa utaenda kusema huko mbinguni. Bwana bwana bwana, mambo ndio yalikuwa hivyo. Nini kitaendelea? Hii ilikuwa ni sehemu ya 13, tumeishia hapo. Je, bibi ataongea ukweli kwamba mwanae alimpa ile sumu? Na je, Nusra katika mikono ya bwana Roberto ataweza kunusurika? Lakini Rifati naye kapelekwa chumba cha matibabu na Robert alishajua kwamba Rifati yuko ndani ya hiyo hospitali. Nini kitamkuta Rifati? Tukutane katika sehemu ya 14 na kukumbusha tu kwamba sehemu ya 15 itakuwa ndo mwisho wa simulizi yetu. Hivyo tukutane humo katika sehemu ya 14 kuendelea na Unaikumbuka Sauti Yangu.